Unajua, wakaacha kuimba, wakaanza kufuatilia nyuma. Sasa swali likaja kichwani, kwani kuna shida gani? Nini kinachoendelea? Kumbe hata wale jamaa waliokuwa wamekuja usiku ule wa wiki ya iliyopita walishindwa, waliamua kuja kufanya mchana. Sasa walishuhudia kitu ambacho ile effort, kilele cha ule mkutano, walibatizwa watu 487. Hebu angalia, wengine walikuja kanisani si kwa sababu walihubiriwa. Wanasema tulipovuka tumefika barabara kuu, kulikuwa na yale makamvoi yanayobeba mawe ya dhahabu. Tumefika barabara kuu. Hebu ulishawahi kuona makontena yamesimama foleni? Madereva walisimamisha magari, kila mmoja akawa anashuka, watu wakawa wanafuata wanafuata wanafuata. Sasa tumefika kanisani, kwaya ilikuwa inaimba, kwaya ikazimisha nyimbo, hakuna nyimbo zilizoendelea. Huku nyuma kwenye hiki kibweta, kwa nyuma kulikuwa na mzee ambaye tulikuwa tunamuita mzee wa hekaluni. Yaani yeye kila siku saa 8 lazima tumkute nyuma ya kibweta, nyuma anaomba. Unajua kilichotokea? Tumefika tukamwambia mzee, Bwana asifiwe. Mzee kumwambia Bwana asifiwe, mzee akaanguka. Sasa tukajiulizaje, kwani leo kuna shida gani? Tulipomaliza ndio tukapangana sasa, tukasema sasa wewe mmoja uwe mhubiri, halafu mimi nilikuwa msomaji wa mafungu ya Biblia. Kwa hivyo mmoja wetu akawa mhubiri, mwingine akawa mwenyekiti, mimi nilikuwa msomaji wa mafungu. Hebu sikiliza kilichotokea sasa napomaliza. Wanasema tulipotoka nyuma kuingia pale mibarani kuwaambia watu, jamani, Bwana asifiwe, mkutano mzima hakuna aliyeitikia. Tusimame tuombe. Unajua watu walisimama, lakini hamna aliyefumba macho kwenye mkutano. Wanasema wakati tulipomaliza kuomba, mtu mmoja akasimama kwenye nguzo ya chuma ya kile kibweta. Aliposimama kwenye ile nguzo ya chuma, yule mtu